Not born.
Imani kuzaliwa kwa kuwekwa
Church sealing you are up adoption, you will get it
jiwe la kifuniko la upendo linakutia muhuri na kukupa ufalme ndani ya ufalme wa Mungu.
into the kingdom of God. Into the kingdom of God.
Ndani ya ufalme wa Mungu.
Labor praying.
Utumwa wa kuzaa.
Brother, you have labor praying.
Utumwa wa kuzaa.
Unapoingia kwenye utumwa wa kuzaa, ndio Mungu anakuzaa wewe katika ufalme wa Mungu.
Hey,
Na unatiwa muhuri katika ufalme wa nani?
wa Mungu.
Na katika Ezekieli 9, pita katika nchi, katika kila jamaa, ukatia alama au wanaolia na kuugua.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Perfect bride.
Bibi harusi mkamilifu.
But in the finish, then the Holy Ghost is sitting in the church, same apostle,
Napomalizia. Amen. Na Roho Mtakatifu aliweka kanisani wengine mitume, manabii, walimu, walimu, wachungaji, mapadri, wainjilisti.
prophet, teacher, pastor, same evangelist. Then he give it into their speaking with tongue,
Ndipo akaweka kule kunena kwa lugha, fasiri ya lugha, maarifa, maarifa, hekima, vipawa vya uponyaji na kila aina ya miujiza.
interpretation, knowledge, wisdom, gift of healing, all kind of miracle. Kwa hiyo hizi kazi zinapaswa zitendeke ukishatiwa muhuri katika ufalme wa Mungu, hizi kazi zitendeke.
Amina.
Hii ndio huduma fupi ya bibi harusi atakayokuwa nayo.
Amina.
Perfect bride.
Bibi harusi mkamilifu.
And so therefore healing.
Ndiposa uponyaji.
And also Brother Branham says, and why Augustine organized right law?
Pia ndugu Branham akasema katika ujumbe ambao kwa nini niko dhidi ya dini, dhidi ya madhehebu, dhidi ya kimadhehebu,
He said, what is the greater gift other than healing?
kuna kipawa gani kikubwa zaidi ya uponyaji?
He said wisdom.
Akasema ni hekima.
Wisdom of revelation to put the word of God together to show the church where they are at.
Amen. Hekima ya ufunuo, kuweka neno pamoja, kuonyesha kanisa mahali lilipo.
Hey, hey, hii hekima tuliona sasa hivi ni kulionyesha neno kwa
Amen.
kulingana na ufunuo wa Yohana, kulingana na nabii anavyonena, kulingana na mitume anavyonena.
Yes sir. Yes sir.
Hii ndio hekima. This is wisdom.
Hekima.
Amen.
Sha. Hallelujah.
Not intellectual, not PhD, not LLD.
Sio ya kiakili, sio PhD, sio LLD.
Hallelujah.
Hallelujah.
This is wisdom.
Ni hekima.
Kuliweka neno, kuliweka neno.
Pamoja, pamoja, tuko pamoja.
Okay, so together. Amen.
Hallelujah.
Oh, my, my, my. Then come to the health seas,
Ndipo inapokuja sasa hizi kesi ngumu
praying to the sick.
na kuombea wagonjwa,
When you find out where you are,
unapogundua uko wapi,
then you are praying for the sick.
ndipo sasa tunaenda kuombea wagonjwa.
Kwanza ni ujielewe uko wapi.
Amen.
The seven voice.
Yes sir. Sifa saba. Amen.
Yesu aliwaambia mitume, msifanye hata mgonjwa mwenyewe usimwekee mkono mpaka uje hapa, mpaka upate roho nini?
Lolo. Yes sir.
Usifanye yani,
Ah, yes sir. Oh glory.
ukishajitambua uliko.
Amen.
This morning, as this morning,
Ushuhuda asubuhi ya leo.
yani ushuhudie kama hujapata kitu, na usiseme chochote kama huna kitu, na usiombee kama huna kitu, kwa sababu shetani atakuvuruga.
Amen. Amen.
I come from God, I go to back God.
Umetoka kwa Mungu, narudi kwa Mungu. Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Yani shetani bado hapo hajajua,
Hallelujah, glory.
yani bado hajajua. So I finish here.
Namalizia hapa
Right, okay, but on page 89,
katika kifungu cha 19
I want to say something down in not there.
89. Nataka kusema kitu fulani chini pale,
Page 89, scripture, okay.
kifungu cha 89.
Placing Canaan, I did I respect.
Amen. Kuwekwa Kanaani haikumaanisha
It respect, okay, here.
hapa sasa
It did not.
haikuwakilisha
It not respect this Canaan I am talking about.
hii Kanaani ninayozungumzia sasa.
That must be we are perfect work.
Lazima kuwe na kutembea kukamilifu au mwendo mkamilifu.
Hey, kwa hiyo Roho Mtakatifu kwa lugha nyingine huwezi kumpata mpaka uwe umetembea kikamilifu.
Amen.
Luther, Wesley, Pentecost, Bridegroom come.
Amen.
Sasa
Bride come.
harusi anajitokeza.
Haleluya.
Haleluya.
Lazima uwe umetembea kikamilifu.
Milifu.
Unajua ujumbe wa Wesley ulikuwa unamaanisha nini kwako? Ujumbe wa Luther ulikuwa unamaanisha nini kwako? Ujumbe wa Pentecost ulikuwa unamaanisha nini kwako? Ndio ukatokea.
Amen.
Yesu ili atokee, ilibidi Nuhu, Daudi, Musa ndio Yesu akafanya nini?
Okay.
Lazima ujue.
Haleluya.
So together, but the finish.
Tuko pamoja. Kumalizia.
That must be perfect work. Okay.
Lazima kuwe na mwendo mkamilifu.
There three where the church is failing today.
Hapo ndipo kanisa linapoangukia leo.
This page adoption.
Kwenye mamlaka kifungu cha 99.
On that walk.
Juu ya huo mwendo.
On that walk.
Juu ya jinsi ya kutembea.
The seven virtue, seven cup, seven thunder.
Sifa saba, rangi saba, ngurumo saba.
Amen.
Amina.
That walk.
Huo mtembeo.
Luther, Wesley, Pentecost.
Luther, Wesley, Pentecoste.
Yaani jinsi ya kufanya nini?
Ya kuenenda.
Jinsi ya kufanya nini?
Ya kuenenda.
Hapa ndipo watu wanapopotelea.
Yes.
Wao wanasema tu nikifanya yote nifanya mimi najiita nani? Bibi? Bibi mwana mwali mpumbavu. Bibi harusi. Sema bibi harusi mpumbavu, ambaye ni mfano wale mfalme Osero alitaka bibi harusi.
Walipumbavu.
Baada ya Vashti kutaka kuwa bibi harusi, baada ya Vashti kukataa kuwa bibi harusi, kuvaa vazi la bibi harusi, jamaa barikiwe, wakaitwa mabibi harusi wote mjini, mabikira, wakala chakula cha mfalme one year.
Amen. Kwa mwaka mmoja.
Lakini Esther alimwendea mfalme, alimwendea Osero, alimwendea msimamizi. Na leo mwendea nani? Msimamizi. Na mimi niko hapa leo kama nani? Msimamizi.
Amen.
Akamuuliza, hii mfalme anataka mke wa namna gani? Akasema anataka malikia
Amen.
atakayevaa kama, atakayetembea kama. Wengine hawakuuliza msimamizi, wakavaa vimini. Na leo wanavaa nini? Wakajipodoa. Na leo wanafanya nini? Hawajamuuliza msimamizi. Brother, kama niwaambie habari ya msimamizi anataka
Yes.
ni kushindwa kutee,
Bea.
kwani akijipodoa sio mwanamke, lakini sio malikia.
Ndio, hiyo ni kweli.
Tunasema habari ya perfect bride. Akivaa kimini sio mwanamke, lakini ameshindwa jinsi ya kutee.
Mwanamke. Bea.
But the finish.
Tumalizia.
You know that even your own behalf can knock somebody else eyes out getting healthy.
Je, unajua ya kuwa hata tabia zako zinaweza kumtoa mtu, kumfanya mtu asiponywe?
Kabisa. Exactly. This is Branham. Tabia zako chafu zinaweza zikafanya mtu mgonjwa asifanye nini?
Asiponywe.
Mahali pengine Branham anasema tabia zako chafu zinaweza kumtoa mtu kanisani zikamtupa ulimwenguni.
Hiyo ni kweli.
Na Nabii anasema hakuna dhambi mbaya kama kudaiwa damu ya mtu.
Yes, hiyo ni kweli.
Amen.
Utamfanya Kalebe akaanguka ulimwenguni, damu yako itatakwa kwako.
Amen.
Hakuna dhambi mbaya kama hiyo. Katako damu ya nani? Unacheza na dhambi. Unapanda kijiko utavuna pipa.
Amen.
Usijali. Ehe. You are misbehave. You are conceit as in you are believer can seize your church to be fine.
Tabia yako mbovu ya dhambi zisizotubiwa kwa waamini inaweza kusababisha kanisa lako lenyewe likashindwa vibaya sana.
Na likishindwa utakuwa kama Kanani. Akani aliyeiba yo akasababisha watu 16 kufa.
Basi watu 16. Amen.
Lakini Joshua akijaa roho
Hallelujah.
alipanga kabila zote, akalete Urimu na Thumimu, akaweka akamulika kila kabila. Ilipofika kwa Akani ikamulika. Akaambia, ndugu, tuambieni, hebu sogeni hapa wote na ng'ombe zenu na watoto wenu, sogeni mkae hapa. Akasogea. Tuambie ni nini mlilofanya mkasababisha ndugu zetu 16 wakafa. Jina la Bwana libarikiwe. 16 Mungu alituahidia kushinda. Mungu alituahidia kufanya nini?
Kushinda.
Na Mungu hajawahi kusema nini? Kuta za Yeriko zimeanguka. Mahali fulani Mungu amefanya vitu fulani. Kwa nini tuue watu 16? Wa ndugu zetu 16 wafe bila dhambi.
Akani ungemuuliza siku atasema ndugu ametenda dhambi alipokufa. Lakini hajui kwamba ndiye ametenda nini?
Dhambi.
Kuwa katika kipeo cha matatizo. Jehova abarikiwe.
Amen.
Akani akasema tumeiba joho
Amen.
la Babeli. Mmeliweka wapi ndugu? Tumelifikia kwenye mchanga akaleta. Israeli kwa hasira, piga kwa mawe wake na waume na watoto wote wakafa.
Amen.
Nataka kama ndugu, utapigwa kwa mawe ya aina gani? Utafungiwa kuzimu, utapanda.
Hiyo ni kweli.
Amen.
Utafungiwa, utapanda.
Amen.
And the day of judgment you are the opposite to every for be my goodness.
Praise God. Na siku ya hukumu utawajibika kwa kila moja ya hayo.
You sena what minute Brother Branham.
Unaona kile
Moment Brother Branham.
Amen.
Kile ndugu Branham alichokinena
Amen.
utawajibika.
Amina.
Kushindwa kwa mwana wa Mungu siku ya hukumu utawajibika.
Amen. Thank you, Jesus.
Atapita kwa shida sana. Mwindi unaangushiwa jiwe, unalala tu, unachelewa kwenda juu, lakini unapanda.
Amen.
Lakini utatoa mahindi. Utamkoza mwana wa Mungu, ataenda kwa shida, lakini siku ya hukumu utawajibika.
Amen. Thank you, Jesus.
Nakosa lugha ya kukwambia.
Amen.
That is the true
Huo ni ukweli.
thing for each.
Wasia hilo.
Then I speak about Joshua crossing over
Ndipo akazungumzia kuhusu Yoshua akivuka mto.
and just sing fight inter camp.
Wazia jinsi ambavyo Joshua alipigana kwenye haya mapambano
And he had a promise without losing a man,
na aliahidiwa kwamba hatapoteza hata mtu mmoja,
without even getting scratched,
hata bila jeraha,
without even having to have a nest of the first
hata kuwa na nesi wala kuwa na huduma ya kwanza au bandeji.
and the band aid. And the land you will go fight.
Na nchi ni yenu,
Thank you of fight in the company.
nenda mkapigana. Wazia hiyo haya mapambano wamepigana na wala kukuweko hata na msalaba mwekundu popote,
And they are really close around it at all. They are nobody gonna get hurt.
wala hakuna yeyote aliyejeruhiwa.
And I speak about the amount of the sofas.
Akazungumzia pia kuhusu Waamori na kadhalika.
And stop come okay.
Akazungumzia akakomea mahali.
So therefore Achan took the Babylon garment, and there was a in the camp.
Sasa Akani akachukua vazi la Kibabeli na kulikuwa kuna taabu kambini,
And they had the call the first because there was the sixth day.
na ilibidi aitishe mfungo wa maombi kwa sababu kuna watu 16 walikuwa wamefariki.
And why did they dare is innocent man?
Kwa nini watu wasio na hatia walikufa?
Because man stepped out.
Kwa sababu mtu mmoja alitoka nje ya mstari.
You are lying.
Alitoka nje ya mstari.
You are see reason in this need to be very tight.
Unaona kwa nini hana budi kufundishwa?
The church lean up.
Kanisa linanyooshwa.
Lean up with the word of God.
Linanyooshwa na neno la Mungu.
Lean up with God and lean up with each other.
Likinyooshwa na Mungu pamoja na kila mmoja.
Walk perfect upright.
Wakitembea kwa unyofu moja kwa moja.
Somewhere before all army.
Wakitembea kwa unyofu mbele za kila mtu.
Fearing God.
Wakimcha Mungu.
Fearing God.
Wakimcha Mungu.
Tunanyoshwa na neno.
Amen.
Kama unasababisha mmoja anakosea, utawajibika brother. Kama hapa hauwajibishi mbele ya safari utafanya nini?
Utawajibishwa.
Lakini Mungu ana njia ya kusaidia. Waliita mikutano ya kufunga, kuna mambo fulani yalishatokea hapa brother Caleb.
Naam.
Pengine ulikuwa come, not come here.
Sijafika hapa bado.
Tulifunga na kuomba. Kwa nini mambo haya Mungu? Tukafunga baadhi ya watu fulani. Jared angekuwa hapa angekuwa shahidi wa hili. Nafikiri mama huyu yuko hapa. Jambo abarikiwe. Ilifika mahali tuomba Mungu, weka mambo haya wazi. Watu walitamka wenyewe kwa vinywa vyao. Mama hapo ni uongo naongea ni kweli? Tulifunga. Tulifunga. Hey.
Si njia rahisi. Si njia rahisi.
Amen.
Brother, nipende kukwambia jambo fulani. Ili uwe bibi harusi mkamilifu, ile cheti cha ndoa ya kwako ya kutenda dhambi tulisoma kule nyuma, Mungu amekipeleka kwenye bahari ya usaulifu, hata hakumbuki tena. Tulisoma brother, Mungu hata afanye nini kwamba ulishawahi kutenda dhambi.
Amen.
Ni kweli au sio kweli?
Kweli.
Lakini kama unaendelea kuitumikia dhambi, inaonyesha dhambi zako hazijawahi kuchukuliwa na huyo Mungu, na unafanya makusudi. Mwingine nasikia roho ananiambia nafanya hivi ili kujionyesha beautiful.
Mrembo au mzuri.
Shetani amekupagaa. Huu mwili hauna urembo huu.
Amina.
Urembo wako ulionao, vaa Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Shetani akuchukie kila kona,
Amina.
akutemee mate. Yesu aliposema kabla Ibrahimu asijakuwako mimi niko, waliokota mawe wampige.
Mimi niko.
Jambo ibarikiwe.
Amina.
Vaa nembo za Kristo.
Hallelujah.
Huo ndio urembo tuliopewa.
Amen.
Sifa saba, ngurumo saba, rangi saba, agano la kale, agano jipya. Haya matakataka unaenda kujipaka, nyonya titi moja la agano la kale Elishadai, titi moja la pili la Elohimu, ili upate kuukuza mwili wako, ujae neno, uwe sifa za neno, ukikanyaga neno, ukizungumza neno, ukiishi neno, jamaa yako ione neno, wewe mwenyewe ufurahie neno, mapepo yatii neno, kila kitu kitii neno.
Hallelujah. Amen.
God bless you.
Na Mungu awabariki.
Welcome to heaven.
Amina.
Perfect bride.
Bibi harusi mkamilifu.
Certificate marriage.
Cheti cha ndoa.
I'm Holy Spirit.
Mimi ni Roho Mtakatifu.
Perfect bride.
Bibi harusi mkamilifu.
Welcome.
Karibu.
God bless you.
Mungu awabariki.
God bless you.
Mungu awabariki.
Haleluya. Tumshangilie Bwana Yesu. Amen. Haleluya. Mmemwona Bwana? Je, mmepokea chakula cha kimbinguni? Amen. Nitakuwapo jina kuitika na majina yameitwa, na majina yameitwa, na majina yameitwa, kuitika jina nitakuwapo. Oh, yaitwapo na majina, oh, na majina, oh, yaitwapo, oh, nitakuwapo. Haleluya. Tuinamishe vichwa vyetu. Baba mpenzi, asante kwa somo hili kuu la kuweza kujitambulisha na neno, mahali ambapo Bwana tunapewa cheti cha ndoa. Haleluya, ndoa ya mwana kondoo na bibi harusi neno. Haleluya. Bwana Yesu, mbariki mtumishi wako, tubariki Bwana, bariki kusikizwa kwa neno hili, ila kwamba likaende kuzaa matunda kwa wale ambao wote uliwakusudia kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Jalia Mungu amwendelea kutubariki, bariki walioko mtandaoni, tunajiachilia kwako, sisi ni wako, ni katika jina la Bwana Yesu Kristo, amen. Amen. Tunapotoka, Bwana Yesu nifanye niwe wa kweli. O Bwana Yesu nifanye niwe wa kweli. O kuna mbio za kushindana na ushindi nipate, nipe nguvu kila saa niwe wa kweli. O Bwana Yesu nifanye Niwe wa kweli, o Bwana Yesu. Oh, kuna mbio za kushindana na ushindi nipate, nipe nguvu kila saa, niwe wa kweli Bwana Yesu.